Taarifa kamili kuhusu kuanza kwa huduma za mabasi yaendayo haraka mwendokasi awamu ya pili katika njia ya Mbagala na hatua zilizochukuliwa kuhusu daladala zilizokuwa zikitumia njia hiyo inahusisha maamuzi ya Wakala wa Mabasi Yaendayo Haraka DART, Mamlaka ya Udhibiti Usafiri wa Ardhini LATRA na Serikali Kuu. Yafuatayo ni mambo yote muhimu yaliyojiri na utaratibu uliowekwa. Kuanza kwa huduma za mwendokasi Mbagala. Baada ya mfululizo wa changamoto za miundombinu ikiwemo ujenzi wa kipande cha Kamata, ufungaji wa mageti janja ya kukatia tiketi kwa kadi na vituo vya kujazia gesi asilia CNG, mradi huu wa Mbagala ulianza rasmi kutoa huduma. Mwendeshaji, kampuni ya wazawa ya Mofat, ndiyo iliyopewa dhamana ya kuendesha mradi huu kwa awamu hii. Idadi ya mabasi: zaidi ya mabasi 151 kati ya lengo la mabasi 255 kutoka kwa mtoa huduma huyo yalishushwa kuanza kazi ili kupunguza kero kubwa ya usafiri kwa wakazi wa Mbagala na maeneo jirani kuelekea katikati ya jiji, Gerezani, Kivukoni na Ilala. Mfumo wa malipo. Tofauti na awamu ya kwanza barabara ya Morogoro iliyoanza kwa tiketi za karatasi, mradi wa Mbagala ulisisitiza matumizi ya kadi janja na mifumo ya kidijitali pekee tangu mwanzo ili kudhibiti mapato na kupunguza upotevu wa muda. Mpango wa kuhamishwa na kupangiwa njia mpya kwa daladala. Kama ilivyokuwa kwenye mradi wa kwanza wa Kimara Posta, sheria ya mradi wa BRT haishauri daladala kushindana moja kwa moja ndani ya barabara kuu inayohudumiwa na mwendokasi. Ili kuondoa msongamano na kulinda miundombinu, LATRA ilifanya mabadiliko makubwa ya njia. Kuondolewa kwenye barabara kuu Kilwa Road, daladala zilizokuwa zikitoka Mbagala Rangi Tatu moja kwa moja hadi Posta, Kivukoni au Gerezani kupitia barabara kuu zimeondolewa au kusitishiwa leseni za njia hizo kupisha mwendokasi uwe usafiri mkuu wa njia hiyo. Kupelekwa njia za pembezoni, feeder routes. LATRA imezihamishia daladala hizo kwenye barabara za pembezoni zinazoingia ndani ya makazi ya watu, viforonya, kisha abiria wapande mwendokasi kwenda mjini. Njia mpya na maboresho. LATRA ilitangaza fursa na njia mpya za daladala jijini Dar es Salaam zinazoishia kwenye stendi za pembezoni au zinazounganisha Mbagala na maeneo mengine ya mji, kama vile kwenda Gongo la Mboto, Chanika au kupitia barabara ya Yombo Jet bila kupita katikati ya njia kuu ya mwendokasi. Maoni na hali halisi ya utekelezaji. Changamoto. Uamuzi huu umeleta mabadiliko makubwa na kuibua changamoto mpya kwa wananchi wa Mbagala. Gharama za safari. Wananchi wengi wamebainisha kuwa kuondolewa kwa daladala kumewalazimisha kupanda usafiri wa kuunganisha daladala ya ndani kisha mwendokasi, hali inayofanya nauli kuwa kubwa ukilinganisha na zamani ambapo daladala moja tu ya shilingi 500 au 600 iliwafikisha mjini. Utaratibu vituoni. Kwenye vituo vikuu wa Mbagala, abiria hawaruhusiwi kugeuka ndani ya basi, lazima washuke na kupanga mstari mpya, jambo linalolalamikiwa kuleta usumbufu kwa wazee na wagonjwa wakati wa saa za kazi, asubuhi na jioni. Uvamizi wa njia. Licha ya daladala kuhamishwa, changamoto ya vyombo vingine vyote vya moto, bodaboda, bajaji na magari binafsi kuingia kwenye njia maalum ya mwendokasi BRT lane maeneo ya Ilala na Kamata bado inasababisha foleni zisizo na za lazima kwa mabasi hayo.